Karibuni to the high school listening party. Kabla ya yote ningependa kuwashukuru kwa kushirikiana na sisi mwaka mzima. Fana leo tunasherehekea mwaka mpya, so bless to everyone. And mwenzangu amesema shia chini. So I wish everybody happy new year. Mwenyezi Mungu atuvushe masaa yaliyobaki, lakini pia 2022 iwe mwaka wa mafanikio, tusherehekee kwa pamoja. Nawashukuru sana kwa kunisupport mwaka mzima 2021, lakini pia kusupport wasanii wengine wa Konde Music. Ina maana kubwa sana kwangu. Nashukuru kwa mema yote ambayo amenifanyia, na naamini pia hata mimi kwa upande wangu nimedeliver vitu ambavyo huenda vimesaidia kwa namna moja ama nyingine kuburudisha, kuelimisha, kuinfluence, kusawishi jamii pia. Lakini pia mimi ni mwanadamu, muda mwingine napatia, muda mwingine nakosea, so yalopita si ndwele, hapa wote mnalokamilika, tugange yajayo. Karibuni sana kwenye High School Listening Party na tukaribie wote mwaka 2022. Kwa leo nisingependa kuwa na swali lolote, nawashukuru sana, karibuni.
Okay, tungependa kuuliza kwa nini
Karibu, uelewe Kiswahili wewe.
Te.
Tungependa kufahamu nani amehusika katika muonekano wako leo.
Mtamjua tu.
Okay, sawa.
basi Anjella ni jamani.
Ni mpya.
Kwanza unajisikiaje kuwa hapa? Inaweza kuwa ni mara ya kwanza kusikiliza listening party katika Harmonize na album yake ya pili and then umekuwa hapa. Tuambie hisia zako ziko vipi?
Cha kwanza najiona mtu mwenye kibali. Namshukuru Mungu kwa kunipa hii neema, kwa sababu kuna wengi wanatamani kuwepo hapa lakini hawapo. Kwa hiyo mimi namshukuru.
Okay. Sawa. Na nakumbuka last time tulipiga story katika birthday yako, tuliambia kwamba kabla huu mwaka hujaisha pengine ungeangusha EP, lakini mwaka tunakaribia kufunga, tumebakisha masaa. EP yetu iko vipi?
Januari hiyo inakuja.
Okay.
Kwa hiyo tunafungua mwaka na EP yetu.
Basi wanawake nao.
Yes.
Okay, Toroka ni bonge moja la ngoma inafanya vizuri sasa hivi kwenye digital platform. Labda ningependa kusikia kwako mapokeo ya mashabiki zako yakoje?
Ngoma kama unavyoiona ni ya kuvibe na ninaona kabisa watu wana vibe na ile ngoma, kwa hiyo nawashukuru tu mashabiki zangu kwa kuipokea ngoma vizuri.
Okay, moja kitu ambacho kilitrendi ni kuhusiana na ile post ambayo ulipost. Na of course Diamond alikutangulia kwenye kutoa ngoma ya Unachezaje, au ulipotoa ngoma yako kwa post, nadhani kama sio kwenye Insta story basi ni Twitter kama sikosei sana, na ukasema kuwa torokeni huko mnachezaje na vitu kama hivyo. Ile ilikuwa ni dongo la Diamond, sio?
Hapana.
Okay.
Hilo neno kwani ni geni?
Okay.
Sio geni. Kwa hiyo mimi niliandika caption ambayo ninajua kabisa kwamba lazima utaisoma na utaielewa. Yes.
Anyways, tunaenda kumaliza mwaka, plani za Anjella zikoje?
Nini?
Tunaenda kumaliza mwaka, plani zako zikoje?
Plani zangu ni kuwafanyia mambo ambayo hayajawahi kufanywa mwaka 2022. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula.
Mawili ya mwisho.
Okay, wewe ni msanii ambaye umemkuta Harmonize kwenye game na leo ni siku ambayo anafanya listening party yake kwa mara ya kwanza kabisa kwa hapa Tanzania. Ningependa kujua vitu gani ambavyo umejifunza hasa kwa Harmonize ambavyo pia uko proud navyo.
Upambanaji. Yes, hiyo yani upambanaji. Ni mtu ambaye kapambana sana na mpaka amefika hapa na ametuinua sisi. Kiukweli pia namuombea.
Wa pili kama tarehe 20 hivi, tarehe ngapi itakuwa iko tayari. Sha release tayari, yani ishatoka.
Okay.
Yeah.
Comment zimekuwa nyingi mara baada ya kupost picha yako ukiwa kama umevaa kitu puani, kama umetoboa pua na vitu kama hivyo. Comment ziko watu wakaanza kuongea vitu na nini, lakini hapa naona kama pua hujatoboa mzee wangu. Ile
Siwezi kutoboa pua bro. Siwezi kutoboa pua. Mimi nilijali kabisa na naamini kabisa katika maisha yangu.
Okay.
Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Nafanya tu mziki kwa sababu mziki ndo naamini ambacho amenipa Mwenyezi Mungu kinachoniingizia kipato cha kusaidia familia yangu. Lakini naamini nafanya mziki kwangu ni kama kosa, lakini ni kama kitu ambacho kinaniingizia ambacho nasaidia familia yangu. Yes.
Okay, huwezi kuvaa kipini puani, wewe ni mwanaume rijali.
Yeah.
Sasa ni wengi sana wanatoboa kwenye pua.
Sasa hao ni ulizana nao wewe.
Okay.
Yeah, wametoboa kwa nini? Wanamaanisha nini kutoboa pua?
Okay.
Yeah.
Okay.
Yes.
Ibra, kumekuwa na ni mazungumzo yanaendelea mtandaoni kwamba mmoja wa wasanii kutokea Kenya, Eric Omondi, amezungumzia kuhusu na mziki wa mapiano kwamba Watanzania au Bongo Flava inaharibika kupitia na mziki wa mapiano.
Yeah.
Je, unalizungumziaje hili?
Hiyo ni kwa mtazamo wake. Ni kwa mtazamo wake, na Bongo Flava itabaki kuwa Bongo Flava na mapiano itabaki kuwa mapiano. Yes.
Na wewe ni moja ya wanamuziki ambao umeshiriki katika ngoma ya mapiano na sasa hivi bado tunaendelea na ngoma yako ya Addiction.
Yeah.
Na moja kwa moja amezungumzia, ina maana hata wewe ni swala limekugusa.
Yeah.
Je, unazungumzaje kama vile anaenda kuharibu muziki wako wewe pamoja na Bongo Flava kiujumla?
Haiwezi kuharibika Bongo Flava.
Moja la mwisho.
Kwanza nikwambie kitu ambacho ulikuwa hukijui. Albamu yangu inaitwa Bongo Flava Album.
Okay.
Yeah, ndo jina la albamu yangu.
Okay.
Yes.
2022 tunaitegemea, tunaipokea.
Yes.
Okay, Ibra, kama ya kwanza kwenda kuhusiana na picha ambayo